Mapenzi yetu saizi sisi ndio number one.
Eh.
Na nimejaribu kuona watu wanakosanianga mambo ya ujinga. Mtu ana cheat, una cheat kwa nini?
Mbona una cheat?
Mbona ucheat?
Eh, nini upati kwa bwana yako ama
Kwani utosheki? Eh, si ni shetani?
Eh, nafaa utosheke.
Ngoja nichukue simu. Kwanza kidogo. Hello. Olau melok.
It is finished.
Ore doi enkoitoi. Na imisoro oleng. Olee mikibayioro taa doi pii. Ayieu oleng. Yiolo nanu apa kata ajo kake kioro asi naitoki doi ake nagira doi adamu natung'uai apa olong namuka. Paa kalotu amu iyiolo naa ajo mekure naa abayie. Amu iyiolo taa ajo kanyor duo esidai. Anyor naleng. Naa kalotu doi ata dii ninye enapa nikijito esukari, kayau doi esukari tarehe ngapi? Tarehe kitejo taata tarehe 13 ena 12 doi. Kayau esukari, nikiponu enkaputi, nikindip. Basi. Kindipa dii karewaki saai. Nigira aing'oru duo ntokitin naa nelotu duo enkaputi amu nejia naa etiu imbaa. Aya. Nimesalimia.
You only you waka come.
Ni mzee wa rika. Unajua sisi wazee wa rika lazima tunaheshimu hawa. Tunaheshimiana juu sasa basi mheshimu wazee juu ndio wana nini. Kwa hivyo saa zingine vijana tu kwa hivyo. Mambo ni mzuri.
Sawa babe, nimeelewa. Uko tu sawa.
Maisha yetu ni hivyo. Unajua shida ya watu ni kushika simu ya mwingine. Unatafuta kisirani unapata. Sasa unaona? Kwa hivyo wewe hapana karibia simu, hapana kushika vitu, unaona?
Yeah.
Wewe anakaa tu natulia tu. Lakini simu ya bibi lazima nishike.
Nayo.
Lazima mimi nishike simu ya bibi.
Yeah.
Lakini bibi hapana shika simu yangu, si ndio?
Baby,
Hivyo hata kwa shamba ya Eden na huyo mzee hiyo wa kitambo hiyo na bibi yake hakuwa anashika simu.
Eh, ukweli.
Neeku taa neeku mambo iko sawa. Kwa hivyo baby ni wewe tu.
Sawa.